Con il cuore straziato per quanto accade in Ucraina, e non dimentichiamo le guerre in altre parti del mondo, come nello Yemen, in Siria, in Etiopia.
Mama Kanisa anakianza rasmi kipindi cha Kwaresima tarehe 2 Machi 2022 kwa ibada ya Jumatano ya Majivu, kielelezo cha toba na uongofu wa ndani. Hiki ni kipindi cha sala na kufunga, kusoma na kulitafakari neno la Mungu linalomwilishwa katika uhalisia wa maisha kama kielelezo cha imani tendaji. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco kwa kipindi cha Kwaresima kwa mwaka 2022 unanogeshwa na kauli mbiu, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Baba Mtakatifu Francisco akiwa na machungu pamoja na masikitiko makubwa sana moyoni mwake kutokana na Urusi kuivamia kijeshi Ukraine, anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kufunga na kusali kwa ajili ya kuombea amani nchini Ukraine ambayo kwa sasa inateseka sana baada ya kuvamiwa kijeshi na Urusi tarehe 24 Februari 2022. Kwa mara nyingine tena Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya sala ya Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani Dominika tarehe 27 Februari 2022 amewaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuendelea kusali bila kuchoka kwa ajili ya kuombea haki, amani na maridhiano kati ya watu. Kwa mara nyingine tena Baba Mtakatifu anawaalika waamini kufunga na kusali kwa ajili ya kuombea amani nchini Ukraine kama kielelezo cha udugu na ujirani mwema na watu wote wa Mungu nchini Ukraine. Ni siku ya kumlilia Mwenyezi Mungu ili aweze kukomesha vita. Wale wote wanaoanzisha na kuchochea vita wanasahau utu, heshima na haki msingi za binadamu. Wanaoanzisha vita, kinzani na vurugu ni kwa ajili ya maslahi binafsi, ni kielelezo cha uchu wa mali na madaraka. Ni watu wanaojiamini kwa kuwa na nguvu ya silaha kiasi cha kuwafanya waende mbali sana na utashi wa Mungu katika maisha yao. Hawa ni watu wanaowageuzia kisogo maskini na wale wote wanaoteseka kutokana na madhara ya vita. Kimsingi, watu wa kawaida kabisa wanahitaji haki na amani. Katika mapambano ya silaha, wanaoumia sana ni wanawake, wazee na watoto. Hao ndio wanaolipa gharama ya vita. Ni watu wanaolazimika kuyakimbia makazi na nchi zao ili kusalimisha maisha yao. Leo hii, anasema Baba Mtakatifu Francisco, kuna msafara mkubwa wa watu wanaokimbia nchi na miji yao huku wakitafuta usalama wa maisha yao. Jumuiya ya kimataifa inapaswa kuwafungulia malango na kuwakarimu. Baba Mtakatifu anasikitika kusema kwamba anaendelea bado kuteseka kutokana na vita na migogoro ya kijamii inayoendelea nchini Ukraine, Yemen, Syria na Ethiopia. Baba Mtakatifu anawaalika viongozi wakuu wa nchi kusimamisha mashambulizi ya kijeshi na kuanza kujielekeza katika ujenzi wa misingi ya haki, amani na maridhiano. Watu wajenge utamaduni wa kupenda amani na kuchukia vita ambavyo ni uvunjifu wa uhuru wa watu wengine na hatimaye kutumbukia katika kashfa za kimataifa. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni Padre Agapito Mhando.